Bien au contraire. Et sur ce plan-là qu'on a beaucoup axé la préparation psychologique de ce match.
Asante sana. Cha kwanza tuna awishi karibu kwa wenzetu wa Coastal Union. Wametuambia kama sisi ndio wenyeji wa mchezo, sasa tunahisi kama patuko kwetu. Sasa karibu kwa Juma Mgunda na timu yake. Tukielekea kwenye mechi ya kesho, sisi hiyo mechi tumeiandaa kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza ni psychological, kuonesha wachezaji kama mechi ya kombe iko tofauti sana sana na mechi ya ligi. Hatuwezi kukaa tukasema oh, tumefunga kwenye mechi ya ligi goli 3-0, sasa tunaenda kufunga mechi tena. Hapana, tunajua kama mechi itakuwa ngumu, dakika 90, maybe extra time, maybe even penalty shootout. Hiyo yote unapasha kuitia kwenye mizani. Sasa mechi ya ligi, mechi ya kombe iko tofauti, mazingira tofauti, na tulishagaona mtu mwenye hawapatii uwezo wa kufunga mechi ya fainali mara mingi sana, mara mingi yenja naibukaga na ushindi. Sasa kwa hiyo tunaingia kwa mchezo wa kesho na tahadhari kubwa, na tunamheshimu mwenzetu, mtu mwenye amefika fainali amefanya kazi kubwa sana. Kingine kitu ni naweza sema kama physically tumejitahidi kupumzisha wachezaji. Tumekuwa na season ndefu, season ngumu, pressure mingi, na ndio maana hii mechi inaisha kama ya Mtibwa Sugar. Tumejitahidi ku rotate juu tutafute kwanza wachezaji waingie kwenye huu mchezo wa kesho wako mental, mkichwa wako fresh, physical wako fresh, na tuna imani kama kesho tutakuwa vizuri. Sasa kwa hizo parti zote mbili, recovery sana sana tunatumia recovery juu tumecheza mechi Jumatano, kesho ni mechi ingine. Wachezaji wanafaa recovery, wanapumzika juu tunaamini kama wamechoka, ndio maana wamoja hawakupata performance nzuri katika hizi mechi za mwisho mwisho, lakini last game kesho, last game kila mtu anapaswa kutia 100% ya kwake, afu
Shukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa kukutana na familia ya mpira inapendeza sana. Tuje kwenye swali la mheshimiwa hapa, ni kwamba mpaka tumefika Arusha leo ni kwamba tumejiandaa kucheza fainali kesho. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba timu yangu tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho, mchezo wa fainali, na fainali siku zote inajulikana kwamba lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo kwa kujua hilo na kutambua hilo na kufahamu hivyo, basi maandalizi ya kucheza mchezo huo yamekamilika, na ndio maana toka jana tuko hapa Arusha.